Kuna personal life na kuna maisha you as an artist.
Ndio.
You get what I'm saying?
Yeah.
As in kuna personal life, beliefs zako, like what you believe and what you... A good example, watumishi wa serikali. Watumishi wa serikali ni watu ambao ni raia kama sisi, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Na wana vyama na wana dini zao.
Ndio.
Umeelewa?
Wakirudi kwenye vyama wanafanya shughuli za vyama, wakirudi kwenye utumishi wa serikali wanafanya shughuli za serikali.
Kwenye za kivyama, yes. Especially kama watu ambao wako kwenye vyombo vya usalama.
Lakini haonekani kuwa ni shida.
Yeah.
Ila msanii
Let me finish up. Let me finish up. No.
aki.
No. Let me finish up. Let me finish up. Especially kama watu wa vyombo vyetu vya usalama ni watu wenye dini, unaelewa, wana dini na and I believe wanapenda hata na mipira, kuna timu wanazishabikia, umeelewa, na wana vyama ambavyo wao wanavyosupport.
Ndio. Na pengine wana yeah, definitely. Definitely.
Umeelewa? But again ndio maana nasema as one thing I need watu tujifunze ni kwamba kuna maisha personal na kuna maisha you as an artist. Umeelewa? Kuna ile maisha ya Maarifa ukiwa ghetto kwako, like ukiwa bana maza na nani, ukiwa na producer zako hizo ambao wenyewe mnajua mnaishi vipi. Keep it to yourself. When you come outside, sababu Maarifa as an artist hiyo ni biashara.
Ndio.
Maarifa as an artist ni biashara. So separate your personal life from your business.
Sawa.
Umeelewa? What you believe, it's a good thing bro. Hakuna mtu asiyekuwa na dini.